Kwa maana ya kwamba tunategemea mwezi wa 10 ndio tutakuwa na MAADHIMISHO ya SIKU YA CHAKULA DUNIANI, na hili tukio litafanyika mkoa wa Njombe. Tuliwaomba na wamekubali, wao ndio watakuwa wenyeji, na litakuwa sio tukio la siku moja, ina maana litakuwa ni tukio ambalo litachukua siku kuanzia tarehe 10 ya mwezi wa 10 mpaka tarehe 16 ndio kitakuwa kilele. Kwa hiyo kwa maana tarehe ratiba ilivyo ni kwamba wewe Mheshimiwa Naibu Waziri, wewe ndio utakayetufungulia hiyo shughuli ya tarehe 10 na itahitimishwa na Mheshimiwa Waziri, kama patakuwa na mabadiliko ndiye atahitimisha kwa tarehe 16. Sasa tulisema ya kwamba kabla sasa tujafika siku ya siku katika swala zima la maandalizi, kwamba ni vyema sasa tukaueleza umma wa Tanzania na nje ya Tanzania wakafahamu kitu gani mheshimiwa kinachoendelea nchini mwetu, ili sasa uweze kuongea na umma wa Tanzania kupitia wao waandishi wa habari, ili ujumbe uweze kuwafikia Watanzania na waweze kujua kwamba kuna kitu gani, lakini pia itakuwa nafasi ya wao pia kuweza kushiriki katika hii shughuli, kwa sababu kitakuwa ni maonesho ya wiki nzima yatakayokuwa yamefikia kilele, kwa sababu tunaamini shughuli ni watu na watu wenyewe lazima wajue shughuli gani inayoendelea. Kwa hiyo kikubwa ni hicho Mheshimiwa Waziri, kwa sababu tunaamini maisha ya Watanzania na wanadamu kwa ujumla yanategemea chakula. Kwa hiyo katika siku hiyo, kwa maana hizo siku 7, kwa maana kama sio 6, itakuwa nafasi nzuri sasa ya kuhimiza mambo mengi yatakayokuwa yanakwasa yanashamilisha siku nzima, yaamini tukio zima ambalo linahusiana na habari ya chakula.
Maonyesho haya lengo lake kubwa ni kutenga siku moja ya kama dunia kwa pamoja, na sisi kama Tanzania ni sehemu ya dunia, kuweza kujikumbusha wajibu wetu wa msingi kama taifa, kwanza kujilisha, lakini pia kutoa mchango wetu kulisha pande zingine za dunia ambao kwa ujumla watu wanaendelea kuongezeka, lakini wazalishaji ndio sisi. Na takwimu zinatuonyesha kuna zaidi ya watu zaidi ya milioni 690 wana ukosefu mkubwa wa chakula, wana njaa. Na takwimu hizi zinatuonyesha ikifika mwaka 2050 hali hii itakuwa ni mbaya zaidi. Kwa hiyo haya maonyesho yanatukumbusha wajibu wetu kama taifa kuongeza jitihada zetu katika uzalishaji, uchakataji na uhifadhi wa mazao kwa ajili ya kujilisha wenyewe kama jamii, yani wanafamilia, kaya, jamii na taifa kwa ujumla, lakini ziada kuweza kuwasaidia kwa kuwauzia nchi za jirani na dunia kwa ujumla. Sisi kama serikali, kama nilivyosema pale mwanzoni, tuna mikakati mbalimbali. Tuna mkakati ule wa lishe wenyewe ambao wa miaka 5 kuanzia mwaka 2016 mpaka mwaka 20, na tuna mkakati huu wa SDP2 wa kuongeza, yani kwa ajili ya kuongeza uzalishaji, lakini kuongeza vyakula vya kuzalisha vyakula vyenye lishe. Lakini kubwa zaidi mikakati yetu ni kutoa elimu kwenye jamii hizo, hasa kwenye mikoa ambayo inazalisha kwa wingi sana. Chakula kipo, lakini wakati mwingine kwamba udumavu ndio unaongoza. Na kwa kueleza zaidi kwamba vyakula vipo, ndio maana tunasema elimu ndio itakuwa ni kitu muhimu zaidi. Lakini watu tu kwamba wanakula kwa sababu kama unavyofahamu chakula ni utamaduni, chakula ni urithi, kwamba watu wamezoea kula chakula cha aina moja kutokana na utamaduni wao bila kujua kwamba ni vyakula gani ambavyo vinahitajika hasa mwilini. Kwa hiyo katika mikakati tuliokuwa nayo hasa kuongeza elimu kama vile kupitia maonyesho ya Nane Nane, kupitia maadhimisho kama haya ya siku ya chakula duniani na mambo mengine mbalimbali, kutumia njia za redio kama nyinyi waandishi wa habari, TV, magazeti, ili elimu hiyo iwafikie wananchi wengi zaidi, wajue ni vyakula gani vinahitajika ndani ya miili yao kwa ajili ya kuboresha afya zetu.